Lande, it's another brand new day, another brand new episode. Greetings bana kwa mafans wetu wote bana. Jina kubwa lebo kubwa Swale Matopa ndani ya Gumzo Uarabuni. Keep it locked. Like, subscribe, share, comment. Na ile kengele pale hivyo pale YouTube, hiyo kengele usisahau. Ulikuwa unakumbukaga ya lunch time na mabreak. Kumbuka hiyo hivyo hivyo, sawa?
Wagwan, wagwan, wagwan. Hapa ni Kwach 001, first of his name bana, representing Gumzo Uarabuni bana, kila siku bana. Shukran kwa support yenyu na shukran kwa kukeep it locked na sisi bana.
Mana Red Pill kwenye Gumzo Uarabuni, episode ingine genje mbaya mbaya zaidi. Mamdemo ananiita nani? Daddy.
Sawa baba yao.
Leo mmetuandalia nini Matope?
Bana juu unajua mimi nasemaje, kwanza kitu ya kwanza kuna kitu fulani na kuna doba fulani liimbagwa ati keep the trees and let them. Oh yes, can't you see you are destroying the environment? Big up Truphena Muthoni for breaking the world record bana, your own record of 48 hours. Now you break it to 72 hours. Big up yourself.
Big up on yourself.
Natukumbusha kitu moja nini hiyo kwacha?
Wangari Maathai unajua alikuwanga environmentalist mwingine mgori sana. Yeye sasa ni incoming Wangari Maathai yani unacheki.
Ndio hiyo sasa.
Environment ni kitu moja muhimu lazima tu preserve, unacheki. Wewe Red Pill unaweza shika mti 72 hours.
Nimeshikaga yangu tangu nizaliwe, nimeshika yangu.
Wewe ukishika yako. Kwanza venye unajua hapa hivi Gulf, bana, najua mambo ni ngumu bana.
Wewe mjinga.
Aro, aro.
Hapa hapa.
Nashikaga nikikojoa wewe. Don't get usiepe point.
Sasa unaweza shika ukikojoa 72 hours.
Nimeishi kushika tangu nizaliwe nikikojoa.
Tumeongelea 72 hours, unajua?
Na umesema unashikaga yako 72 hours. Hakuna shida bana. Tunajua bana. Kwa chukua sheria mkononi, si baya.
Nimecheki chorea.
Acha kenye Truphena kuna kitu moja alitufunza.
Nimecheki.
Sawa. Watu walianza kumpiga huyu mdenge akianza kushikilia kufanya hiyo challenge yake. Ndio. Inasemekana alikuwa anaenda ipigie Brazil. Lakini East or West 254 the best. Sawa.
Wanasema ati walikuwa wanamuitisha madozi zingine fani fani za visa na manini. Yaani kitu environmentalist anataka kwenda ku spread the love huku nje, lakini hakuna shida.
Lakini kwani utaenda nchi yenyewe kama hujalipa?
Lakini sasa unasikia ngori.
Si visa lazima ulipie.
Kuna wasa walikuwa wanaishia
So unasikia sasa gavana wake alicheza na rada hiyo mambo ya visa na flight, sawa. Lakini kuna huyu mtu mmoja kwenye vile yeye mwenyewe aliitaja, yeye tuiongee ati sisi, yeye mwenyewe aliitaja PS wa environment, sawa. Sijui alimuita nani fulani, hiyo jina fulani ya kule hivyo, sawa. Alidai signature yake tu ndio ilikuwa inadai,
na alilalisha.
alilalisha hakumua ile signature. Sasa gavana OPS wa environment.
Nani CS? Yes.
So ule gavana wake akaonaje, ndio amebonda hiyo ina mambo, fanya aje, ndio ifanyie kwa nini ofisi za county,
Kwa hiyo alienda kushika mti kwa ofisi.
si nje ya ofisi za county.
Unafikiria nini wewe?
Cheki, nje ya ofisi za county si kuna miti pia wamepanda panda nini, ile hewa safi na hizo vitu zote.
Mimi na kidale hizi nikubalie nishike miti bana. 72 hours njaa tu siku mbili.
Lakini nimecheki,
Lakini si alisema alikuwa amepiga training ya 60 hours lakini alimake it to 72.
nilikuwa nimecheki wase wamemcriticize mbaya. Wanasema hiyo 72 hours angepanda miti hiyo, angekuwa panda miti ngapi hiyo 72 hours?
Bana jo.
Bana, angalia kila mtu afanye
Lakini unajua tegemea ni miti gani wanaongelea.
Si miti ya kawaida.
ulikuwa unataka pande gani? Lakini unajua kila mtu afanye chenye inambamba. We kama ulikuwa unacheki hiyo 72 hours yake angetumia kupanda mti.
Si ndio?
Wewe si upande mti hiyo 72 hours yako basi.
Tukuti
Tukutine hiyo 72 hours yako. Acha kupangia mtu 72 hours yake. Kila mtu afanye shughuli yake venye
Kweli kweli.
bana.
anataka ya bwana. Unacheki?
Juu kuna watu wamepigwa na hii shughuli. Ndio wasikiaga aje. Usikule chakula ikiwa mbichi. Tegea iive.
Lakini hata unaweza ngoja hivi na kuna watu wanakula maembe huko na chumvi na
Hiyo ni maembe. Nimesema keroma. Tegea keroma iive.
kwani maembe si keroma?
Ni matunda.
Kwani matunda si chakula? Au kuli? Au kulangi matunda?
Cheki. Kuna watu wa NTV. Alikimbia na mbwembwe.
Walimcriticize mbaya.
Kwanza kuna dem mwingine hapo NTV huyo kwanza huyo.
Mbaya. Kwanza wewe design amechimbwa ndugu yangu.
Huyo kwanza inafaa patiwe world record ya nini.
Lakini walikuwa na point. Hapo mimi niliona hiyo clip, hakuna mahali walimcriticize.
Anako point.
Hao walisema tu view yao.
Anako point.
Kwani mtu hawezi jiexpress sasa?
Anako point. Anako point hapo.
Walikuwa na point.
Bro, hata kama ni content creator ama umeandikwa kwa media juu ya vitu fulani, before kuja kuwekelea content kwa watu bro, fanya research, sawa? Hata sisi tukikuja hapa kupiga shughuli yetu, hatubongage tubonge juu tunajuaje iko na repercussion, sawa? Iko na negativity ndani yake na iko na positivity. Utabonga ubonge, ndugu yangu, kidogo hata unaweza lose mboka, sawa?
Bana. Wacheki.
Kweli.
Usibanje tu ubanje. Tegea kwanza, wangetegea ile shughuli ishe juu wamecriticize sana sana ule governor
Lakini
Wewe kwanza hapo hivyo kuna msee, kuna mwingine hapa amekonda hata naona siku moja anaweza evaporate, anaweza hata lost.
analilia fame, si ndio?
Anaweza hata tembea hivyo apigwe na jua mcheke ame evaporate ame lost.
Odem alikuwa anasema tu views zake na kila mtu ako entitled kwa opinions zake.
Uko entitled, si ndio?
Yeah.
Lakini hata afadhali basi akina Mokaya, akina Mboteo wenye walikuwa wanashikilia hiyo miti wakipiga content za joke, sawa?
Lakini nini?
Jua nini?
Hizo ni views zake tu. Mimi hata sijui mbona mnajam.
Ah, views gani?
Hiyo ni opinion yao.
Wewe opinion yako ni?
Opinion yangu.
Yeye amesema anaweza shika mti yake 72 hours. Na amekuwa akiishika.
Opinion yako ni?
Opinion yangu ni okay, kitu yenyewe mdem alifanya si mbaya.
Juu designer aliibonga kama alikuwa anaibonga like she was doing it for fame.
Lakini all in all hata
Lakini si alifanya for fame, kwani
Hakuifanya for fame.
lakini hata kama sikuifanya for fame, kuna venye alikuwa anaifanya for fame, juu world record, hiyo ni world record.
for nini?
World record inamaanisha wewe ni famous.
Alikuwa amebreak ya 48 hours. Sawa?
Yeah.
Alikuwa amebreak ya 48 hours, si ndio?
Yeah.
Hata kuna mtu aliongeleaga hiyo kitu.
Lakini saa hii amepata fame.
Ngoja, jibu swali kwanza.
Wachana na yenye ilipita, tunaongelea saa hii. Hii yenye ameifanya ya mwisho.
Hiyo yenye ilipita haiko relevant.
Alifanya for fame.
Sawa, hii ya mwisho. Unajua kuna kitu moja, mimi nasemaje, hakuifanya for fame.
Alifanya for fame.
Kuna huyu jamaa wetu fulani. Amekula ngong, sijui anaekelea hoteli. Amekula pale hivyo among the wonders of the world. Mali World Beast hupitia TZ ameumia mulami.
Na jana mlikuwa mnataka kumshtua dedi nini?
Sawa, ameumia mlami, amejenga hoteli pale among the wonders of the world, si ndio? Ameumia mlami pale. So huyu mdenge, mimi nikisema aje hakuifanya for fame, alikuwa anaifanyaje? Kama vile ile doba tu inasemaga, keep the trees and let them live. Sawa, let conserve bana. Hii nature yetu tuitunze, inatupea hewa safi, inatupatia vitu mingi sana, inatupatia kivuli pale ile masaa umepigwa na jua, unaenda pale chini ya mti unapigwa na kabreeze.
Alafu huyo msemo mwenye anasema ati shughuli yake ilikuwa ya kujenga jenga mahoteli na manini. Nimecheki arifu wake fulani wa siasa amededi.
Muri wake wanzaza
Mwenye alimfunza sasa siasa vizuri.
amemanyuria.
Huyo jamaa anaitwa nani? Jirongo, Cyrus Jirongo, rest in peace.
Rest in peace bana.
Lakini kuna wajua pia zingine za kujitakia. Juu ile obvious yule msee, kuna video imetokea mahali alikuwa anakata dhianga. Alikuwa anakata. Ndio akaingia kwa kirai akapachi.
Akafinya kufinya.
Na ukisikia story hiyo Dere anasema ni aje? Huyu msee, sijui kama umesikia story ya Dere.
Bado sijasikizia, sijafuatilia hiyo riba.
Huyu Dere huyo basi anasema ni aje? Huyu msee alitoka kwa filling station. Na vile alitoka kwa filling station kuingia kwa barabara hivi akaona yule side anaingia makerai hazisongi. Una get? Sasa hapo tunasikia alcohol impairs your judgment. Venye aliona magari hazisongi, yeye akaamua kufanya nini? Kujitupa hiyo side nyingine ya incoming traffic. Na ule Kagonyi alikuwa na 265 kwa gari. Akaona nikilalisha hii kitu hawa 265 na kuna mjama mmoja anakuja hivi anataka kukuja.
Na huwa watu 65 na kuna mjana mmoja hapa sijui wawili watatu.
Wacha pia mimi nikam.
Kichwa kichwa.
Sasa alifanya ati alifanya ki makusudi.
Hiyo inaitwa defensive driving. Defensive driving inaambiagwaje? Okoa wengi. Yaani inakuwa ni risk ya wachache, lakini
Uko na license wewe? Uko na license?
Niko nayo lakini bado iko kwa serikali.
Sasa uko na license lakini unajua ana license lakini anajua defensive drive.
Si ndio? Tumia mneti vile inafaa.
Ai.
Wajua aje hapa kwenye Gumzo Uarabuni hapa hivi ni mambo na research, sawa. Kwa hivyo akisema ati sina license lakini najua story na defensive driving, Research muhimu.
So
Yana, wewe si unajua ARVs, uko na ukedi.
ARV.
Eh.
Mbona umeniuliza hiyo swali ya ukedi mbwa?
Ah, ni juu by the way nimecheki hiyo story, hiyo kitu imetrend juzi Kenya, umecheki wanasema hiyo research.
Nasikia wamekanyaga.
Mamdem wanasema kuanzia sijui 15 years hadi 35 ama 30 ngapi wako na ukedi mbaya.
Wamekanyaga very bad.
Eh. So inafaa pia mayoto wajichunge, usiende tu kichwa kichwa.
Lakini sasa unacheki sasa basi kama
Hata si kila shimo unaona unadunga.
Kwa hiyo
Hebu jichunge kijana, utakuja kufa tukuzike.
kuna nchi inaitwa Latvia.
yeah.
Latvia wamesema kwa research yao kuna 15.3% more men than more women than men. Yaani wanawake ni wengi.
Kuliko
Yaani kuna shortage ya wanaume. Yaani hakuna wanaume.
si kama vile unasikiaga na hapa hivi Eritrea, Djibouti hapo bado si unasikiaga kuna hizo mashote.
So mimi nilikuwa nataka visa ya kwenda huko Latvia.
Chief, chief,
Twende Latvia kufanya Tom
Ah,
chief.
hapana.
Tomba.
Ah, kuna huwezi tusikiza.
Wajua ni aje? Hapana. Mimi nawaambia. Si ndio mimi nataka kuambia.
Unaendea nini? Unaendea nini?
Ah, tuambie.
Si nataka kujibu.
Ehe.
Unaniuliza alafu nikitaka kujibu unaniuliza tena.
Eh.
So unacheki Latvia iko kando ya Russia. Unacheki. Na sasa kama wanawake wako less, kuna venye hii vita ya Russia na Ukraine, watu wa Russia wanaweza amua kuingia Latvia. Na wale wasee ni mademu wengi.
Acha kujitetea wewe.
Sasa unacheki, sasa wanataka
Kwenda Chief Tombi.
so wanataka protection.
Ah, protection gani?
Hakuna.
So nataka kwenda kujoin military.
Wewe ni kundule.
Nataka
Protection, wewe ni kundule.
kwenda kujoin military.
Russia wanapigana na Latvia ama Ukraine.
Sasa wewe ni bulletproof.
Mbona usijoin Ukraine?
Ukraine, lakini sasa vita inaweza ingia hivi.
Eh, kwenda.
Vita inaweza ingia hivi side nyingine.
Unaona makanga zenye wako pale. Bunga nao. Si.
Mimi nataka kwenda Latvia bana kupigania kuwasaidia. Unajua mademu ni watu vulnerable.
Ai. Ameivisha hiyo pande yenye anaongelelea wenye wanarada wanarada.
Ah ah.
If you know, you know. If you don't know, forget about it.
Ni kama defensive driving. Ukiona wase wenye kuku wengi wanaweza angamia.
Naweza bugda.
Wanaweza bugda. Defensive driving inakwambia nini? Save more life.
Sasa wewe tunataka kwenda Latvia kusave life.
Kupiga kuboda hapo ya Russia na Latvia.
Tunakuona sana.
Kwa Korea. Na hata leo
Tuko Korea na huko si Korea.
ni umbwa.
Tunakuona sana.
Na leo pia bana mbunge wangu bana Babu Owino bana, nimesikia ako msick size yake polite.
Bana. Quick recovery bana.
Quick recovery bana kwa huyo msee. Huyo ni mzing zaga. Huyo unajua? Huyo msee.
Hiyo lazima atakuja kalia ile kiti fulani.
Ah, huyo. Mimi kama ningekuwa kama yeye Babu Owino, ningekuwa tu sasa shida ya hii dunia. Vitu tatu ndo zinaraningi dunia. Money, power, respect. Unaget? Unaweza kuwa na money na una respect, na uko na power na una respect. Unajua huwezi ambia mtu kitu. Hata mtu yeye anaweza kudharau na uko na pesa na money na power. Lakini sawa cheki kama wabunge. Mimi ningeamua kuwa mwanasiasa, mimi nakufia MP. MP unajua ina term limit. MP unaweza kuwa MP hadi ukue. Eh? Lakini sasa shida ni hiyo money, power, respect. Unajua ukiwa MP, magavana wakiitwa, wewe utaitwa. Magavana kama wamekaa huko mbele, wewe utakaa huku chini. So unasikia ni aje, hauna nini? Hauna power. Ndio maana cheki wanakimbilia hizi maviti za juu, una get? Juu with that
Zima vitu za kuondokea after miaka fulani.
after miaka fulani mtu ataondokea. Na hapo ndo wanadhombodha pesa, wanakula pesa kwa kitu kingine.
Bana, wanaminya kuminya.
Anyway, Babu Owino man, mimi hata ukiamua kuwa nini, mimi hata Babu Owino acha sasa, unajua juu nani alidedi. Juu Raila alijifanya amesahau kupumua. Na unajua mimi nilikuwa nasemanga Raila hata akinitisha bibi yangu nimpatie.
Unampea
Nampea. Raila hata akisema bibi yangu amekosa na asikubali. Sasa ni Babu Owino ndo nimebaki na yeye. Babu Owino hata akisema anataka kunidhombodhea, namuwai.
kichwa kichwa.
Nawai Babu Owino.
Najua story ya kudhombodhewa.
Sawa. Tune in, ongeza volume.
Kuna riba fulani nimecheki. Ni ya mdem fulani. Huyu mdem alizaliwa na single mother. Sasa like huyu mother alimsomesha nini nini. Sasa akiwa kole pale hivyo alienda chuo, akigraduate akapatana na boy fulani.
Akaangukia dadi.
Akaangukia dadi. Sasa
Akakuangukia.
Acha mambo mingi.
Mama hii story yako sasa, wewe ndio daddy sasa. Akaangukia daddy.
Amejiingiza.
Eh. Hebu sasa tuambie daddy akafanya aje? Akafuata daddy.
Hayo si mimi.
Ah, ah, umesikia nimesema ameangukia dadi akalia.
Sasa huyu
Eh.
mdem sasa amepatana na ninja.
Na daddy. Hii story yako ajua itaendelea kwa tuambie daddy, amepatana na daddy.
Wameamua
Akaangukia dadi, akapata dadi. Alafu ambapo
amepatana na daddy, ndio?
Eh, na jina yako umesema ni?
Red pill. Sasa huyu mdenge wamedate date na huyu jamani ni nini kama mwaka moja hivi.
Aha.
After mwaka moja wakasema wacha wa move in. Sasa at least wamejuana juana. Sasa waka move in hivyo kakakaa kitu kama miezi 6. Demeingia akaona huyu jamaa nimemjua for a long time. Huyu ndio like naweza taka marry, unaona. Sasa si akasema sasa ni introduce mjamaa kwa mkoro wake. Ameintroduce mjamaa kwa mkoro, ameenda ruracio ni nini. Sasa wajua wame exchange number nini. Sasa wamemaliza hiyo shughuli wamerudi Nairobi. Sasa huyu mdem sasa kuna vile huwa wana chat, huyu jamaa ana chat na mkoro wa mdem. Kuna vile huwa wanabonga na muuliza mnaendelea aje nini nini. Hivyo hivyo kidogo kidogo kumbe jamani kama alikuwa anakula kuku na kifaranga. Sasa huyu mdem
Kama alianza kukula. Juu sasa ni kudhuru hiyo kubonga.
sasa huyu mdem alikuja akagutuka siku moja. Alikuja akacheki tenje anaona ni mkoro wake ametext jamaa wake na ni manudes ni nini, akashika mdem hadi sijui alifaint ama ni nini vitu kama hizo. Sasa huyu mdem aliconfront mkoro wake. Kitu crazy ni ati huyu mkoro wake alimwambia, "Kwanza wewe nimekulea nikiteseka nini nini, nimekusomesha, babako hata aliniacha, hata unafaa uniachie huyu chali yako kama asante."
Eh, huyo mokoro ako right. Huyo mokoro ako right.
Ati chief nani?
Ah, ah.
Ajipeana.
Si.
Thank you.
Huyu mokoro, huyu mtoto anafaa
Ako right aje, siende asake wake na huko nje.
hapana, huyu mokoro miaka zake zimeenda.
Na huyu mokoro usisahau, huyu mokoro pia alizaa huyu mdem akiwa mdem bado.
Azimeenda aje? Kwani mimi kazi yangu ni kutafutia ni.
So ni mokoro ameiva bado, like ako fiti ni.
Eh.
Lakini si atafute wake. Mbona ajiulie mtoto bado atalia bado mtoto akije.
Hapana. Ah ah, huyu mtoto wake atafute mwingine.
Hakuna bana.
Atafute mwingine. Yeye ndo bado
Sasa huyu mjuni akajaribu agenje juu ya hiyo agenye juu ya hizo ma stress na nini na nini, bado atalia, atatoa machozi.
si sasa si umesikia bado mokoro ni mdogo, atadishiwa zae.
Aenda katafute huko basi, hata patelo wako anaweza deal na yeye huko kando.
Hapana, huyo hapana, huyo dem aende atafute dem mwingine, aende atafute chali mwingine.
Ai, hapana bana.
Eh.
Sasa huyu mdem imagine alikuja akacut off mokoro wake na akacut off huyu jamaa.
Yes.
Alafu kitu ya kushangaza ni ati huyu mokoro wake na huyu boys walikuja wakapata mtoi boys, wakapata
Ah, si yako sawa.
Be.
mjunior.
Sasa huyu mtoi ni nani wake?
Na mpaka saa hii wako wanaishi pamoja, wako pamoja. Sasa huyu mdem yani mokoro wake alimtoka
Iko sawa.
Sasa tuseme huyu mdem angezaa na huyu chaji before mokoro wake afanye zile mavitu.
mtu wake.
Mazigizaga.
Mazikizaga. Alafu pia mokoro azae na huyu chaji. Huyu mtoto wa huyu dem angekuwa anaita aje huyu
Ni complicated. Mam shosh nini?
Sasa ingekuwa namuita brother ya uncle yangu.
brother yako?
Brother mzae, sijui
Eh?
Ama uncle ya brother yangu ama ni nani?
brother ya shosh. Ingekuwa ni ngori hapo bado ni kuna kizungu mkuti, kizungu Kiswahili.
Si chali, ule mtu angekuwa anaita huyu chali aje?
Mzae.
Mzae, si ndio?
Yeah.
Lakini angekuwa anamuita guka.
Sasa angemuita guka bro ama sis. Juu hatujui kama ni boys ama ni.
Si ni guka?
Uncle.
Ni guka.
Uncle.
Anko aje na huyu ni mama yake.
Hapana.
Si ni mama yake?
Amezaa na shosho yake, si ndio?
Yeah, mtu yeye amezaa na so.
Imeze ulimi.
Sawa. Yeah? Ngoja. Amezaa na buda yake. Shosho yake amezaa na buda yake, si ndio?
Mtoto wa nani sasa?
Wa huyu mdem. Huyu mdem.
Mtoto wa mdem.
Ngoja, weka boys, boys ndio main character, si ndio?
Eh.
Ndio anapanda mbegu
Anapanda mbegu hapa
Eh.
cross country.
kwa grao.
Eh.
Sawa. Amepanda mbegu kwa mdengine, amepanda kwa mokoro, si ndio? Mokoro ako na mjuni hapo, tuseme ni mdenge ama ni mboys. Huyu pia ako na mjuni ya mdenge ama mboys, si ndio? Sasa huyu ataita ule aje, ama huyu ataita huyu aje?
Ule ataita huyu mama wa huyu atamuita step sister na ule mwenye anamuita buda, ule mwenye anaita buda pia atakuwa anamuita shemeji.
Na bado anamuita ni ngumu.
Umenichanganya. Nani anaita mwingine? Nishapotea. Nani anaita mwingine?
Ule mjuni hata mokoro huyu kwanza. Ajua muite my daughter.
Anamuita my daughter, huyu mtoto huyu anaita huyu sister.
Ile.
Lakini huyo sister si ni step sister.
Si sister, ni daughter. Eh?
Ni step sister.
Sule ni
Huyu buda
Eh, ni step sister.
step sister, step
ni step sister.
Eh.
sister, ama step brother, awe hivyo.
Na sasa huyu lakini sasa huyu step sister anafaa kuita ule buda, lakini buda kuita ni shemeji.
Anafaa kumuita aje mtu wangu, mtu wake.
Shemeji yangu buda.
Mtu wangu, mtu wangu mzae.
Shemeji yangu muda. Kuna kitu kaa hiyo.
Mtu wangu mzae, ni mzae wake na ni mtu wake juu pia lakini bado
Alafu ule mtoi wa huyu dem anaita ule bukadadi.
ah.
Eh. Ni noma.
Singori. Ndio maana mimi husemagaje ni kama tulibaki Sodom na Gomora, dunia ikalandi.
Sasa wewe ungekuwa wewe ni huyo jamaa.
Jamaa wa mdemu.
Wewe unataka kuwa mdemu.
Hapana, juu wewe hapa kule sawa, wewe huyu mjamaa.
Wewe ungekuwa huyo jamaa. Eh.
Acha wewe.
Hadi amegeuka hivi ya kuona vizuri.
Ni wewe. Aduna alikalia sasa kikao.
Man.
Ah, ni ile kuuliza.
Mimi hata nikiwahi kupata tunatoa content kama umevaa hizo nguo za wasichana, sijui umevaa wig, sijui umevaa wig, sijui umevaa.
Ah, kwani mimi nikawa ngoi? Mimi nikawa ngoi mimi.
Kwanza kuna kitu kingine watu wanavaanga siku hizi.
Nini?
Hiyo kofia fulani ile ya wamama.
Hiyo kofia ya mama ya kwenda kuoga.
Eh. Eh, bidhaa nimecheki cheki.
Kai, ndio usicheze juu kuna mtu fulani hata hakuwa amevaa hiyo, lakini aliwakunywa.
Mimi wakunywe tu. Mimi sina shida na wewe kuwakunywa.
Alikunywa nani?
Ah, si mimi.
Kama wewe ulikunywika. Sio ndo unamjua?
Nimesema aliwakunywa, hata wewe unamjua.
Nani?
Aikuki iligeuka kangumu.
Kuki.
Hapana,
Kiasi.
Kuki naye alikuwa amejiweka kama dem.
Nimekwambia aje, ako amevaa hiyo kitu, ako na koromeo. Na hajavaa hiyo kitu.
Lakini sasa Kuki alikuwa anachezea psychology wale wase.
Kuna
Mimi naongea tu kuhusu mwanaume mwenye kama wewe, mwenye uko hivi na hizo.
Wewe upeane example na wewe, kwani wewe ni kike?
Si wewe ndio umesema unataka kuwa dem?
Nani? Acha.
wewe ungekuwa jamaa
Huyu jamaa ningefanya.
ungekubali hiyo shughuli, like ungechukua huo mokoro bado. Juu sasa mokoro ameiva bado ni keki, si ati ni alcohol.
Kuiva nayo ni yake. Hata mandazi huko imeiva na inakataliwa kwa duka, unapata mwenye duka ameitupa. We, mimi ningeanguka tu na zile goshodo tu. Mokoro nao.
More for me.
Jamaliza.
Mimi nasema more for me, wako wote ni wangu. More for me.
Wako hivyo hivyo.
Wewe unakubali hiyo maneno una ai hapo hata mimi wenyewe hata mimi kuna vile nakula tu kuku na kifaranga kwani
Ati anabeba wote.
Si ndio?
Mi pande yangu tu wenyewe mimi nitabaki tu na goshodo.
Hapana. Ushuhuda amesomeshwa, hana kitu.
Haina shida, amesomeshwa. Okay, financial status ya mdenge uliangalia?
wewe mdenge ako na mboka lakini ako na mboka lakini uko same level na jamaa wake, lakini huu mokoro
Ana kitu, ona, usirukaruke ovyo ovyo. Wacha nianze maisha na huyo juu hata yeye kwenye alitoa huyo mdenge, sijui hata nini walifanyana na ule chaji akamtema, sawa. Naweza kuwa nimepata na yeye hiyo mtoi bado kidogo hivi pia kanyage ya step. Sijui nitajuaje ni kama mchukua mbegu akiendaga.
Mimi naweza kwa siku moja niitwe
Wacha ni maintain huyo goshodo huyo tujenge na yeye mbele mbele. Ai mokoro uma nje.
mi kwa siku moja mimi naweza penda niitwe guka, niitwe dadi, niitwe anko, niitwe
Chief nani? Leo yenyewe umejideclare live and direct mbele ya nini?
kesi imeisha, kesi imeisha.
Kesi imeisha, hiyo jina hata si ya mwingine.
kesi gani imeisha? Kesi gani imeisha?
Ai, hata maana scream akirudi. Hiyo
Kesi gani imeisha?
Wewe ushajipeana.
bora hii iko, hii set iko.
Hapana, mmeuliza opinion yangu, hamjauliza chenye ningefanya.
Ai,
Hiyo ndio opinion yako.
Chief nani?
Lakini si chenye ningefanya.
Ushatoa. Au ushaiekelea vile ungefanya.
Hizo vitu mbili tofauti.
Ai, tofauti aje?
Yeye amesema angefanya, angependa aje kuitwa vitu fulani, kumaanisha ungefanya hivi ndio uitwe hizo vitu.
Yeah.
Ishieni maumbwa ni. Ni maumbwa.
Ndio maana tuliumbwa tukuje hapa.
Haya ni madogi, hapo siwasikie. Mimi ni kijana mzuri, nimeokoka na tunapenda Yesu.
Hata upaka rangi ya white.
Napenda Yesu.
Ya red inaonekana.
Na niko na girl mtu mmoja tu.
Halo.
Mimi sina watu wengi.
Demoko amesikia unaweza kula kuku na kifaranga. Wewe jua. Umesikia si ndio? Anakula kuku na kifaranga.
Akorada
Hapana.
Atikanyaga wote hata jogoo wakiku.
Lakini wewe pia kama ni girl dem, wewe pia wewe. Su Wacha mbona unanipeleka kwa mama yako?
Mbona na mamake ameiva. Na mamake ni keki.
Ya hata ujitetee ujaribu kuruka juu. Ujitupa tu ndakas.
Wagwan wagwan washikadau bana. Imekuwa session nyingine moja polite tight na BABA bana. Shukran sana bana kwa kuwa na sisi hapa hivi hadi dakika ya 90 man. Bless up, bless up. Show ni moja na podcast ni moja. Podcast ni gani washikadau?
Gumzo
Gumzo
Gumzo Uarabuni
Uarabuni
Uarabuni, the voice of the Kenyan youth.
in the Persian Gulf.
in the Persian Gulf.
Wagwan. Tumeongea dakika ngapi?